Kimbunga Kong-rey ni kimbunga kikubwa zaidi kuwahi kushambulia Taiwani moja kwa moja kwa karibu miaka 30. Kimbunga hicho kimefika pwani ya mashariki ya kisiwa hicho. Shule na sehemu za kazi kote Taiwani zilifungwa na maduka makubwa yalikuwa katika hali tete, huku mamilioni ya wakazi wakijitayarisha kwa dhoruba ambayo ilipiga saa 7 dakika 40 saa za Taiwani, sawa na saa 10 dakika 40 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa mzunguko wa zaidi ya kilomita 500 ya upepo wa karibu kilomita 33 kwa saa kwa kasi ya 20, kimbunga Kong-rey kimeainishwa kama dhoruba ya jamii ya 4 na karibu kutangazwa kuwa kimbunga kikubwa. Mamia ya safari za ndege na feri pamoja na soko la hisa la Taiwani pia zimesimamishwa. Ni jambo lisilo la kawaida kwa kimbunga chenye ukubwa kama huo kufika mwishoni mwa mwaka. Hii ni kulingana na shirika la hali ya hewa ya Taiwan. Kwa kawaida msimu wa vimbunga hutokea kati ya Julai na Septemba. Katika miongo minane iliyopita, vimbunga vyote vikali zaidi vimekuja ndani ya dirisha hilo, lakini mwaka huu vimbunga vikubwa viwili vimepiga Taiwan mwezi Oktoba. Kingine ni kimbunga kikubwa cha Haton ambacho kiliua watu 4 na kujeruhi zaidi ya watu 700. Wanasayansi wa bahari waliripoti viwango karibu rekodi ya joto la uso wa bahari duniani tangu Julai, ambapo ina maana kuna nishati zaidi ya joto juu ya uso wa bahari ambayo huchangia kulisha mifumo ya dhoruba. Mbali na upepo wenye kasi kubwa wa vimbunga, mojawapo ya hatari kubwa zaidi kwa uhai kutokana na vimbunga hivi ni unyevunyevu mwingi unaosababishwa na vimbunga hivyo, ambavyo unaweza kusababisha mvua nyingi, mafuriko na maporomoko ya ardhi. Kimbunga chenye uharibifu mkubwa zaidi ambacho kimeipiga Taiwan katika miongo ya hivi karibuni kilikuwa ni kimbunga Morakot ambacho kilishambulia taifa hilo Agasti mwaka 2009. Dhoruba hiyo ya kiwango cha kwanza ilisababisha mvua ya milimita 2777 kusini mwa kisiwa hicho na kusababisha mafuriko ya ghafla na maporomoko ya ardhi yaliyoua watu wapatao 900. Sehemu ya mashariki ya Taiwani ambayo inatarajia kuathiriwa zaidi na kimbunga Kong-rey inaweza kuona hadi milimita 1200 za mvua kati ya Oktoba 29 na Novemba 1, kulingana na wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa ya kisiwa hicho. Wizara ya Ulinzi ya Taiwani imeweka wanajeshi 36,000 tayari kwa juhudi za uokoaji. Kwa mujibu wa shirika la hali ya hewa, limeeleza kimbunga Kong-rey kinataraji kudhoofika hatua kwa hatua baada ya kugonga pwani na kuhamia Taiwani. Dhoruba hiyo inapaswa kuondoka katika kisiwa hicho siku ya Ijumaa.